Tangu jana usiku ambapo watu wawili walijeruhiwa. Hamza Yusuf anatupa dondoo za kisa hicho.
Hii ndio sehemu ambapo uvamizi wa hiyo jana jioni majira ya saa 2 usiku ama saa 2 jioni iliweza kutokea. Hii ndio kampuni ya Kichina ambayo inakarabati au inatengeneza barabara ambayo inaunganisha kaunti ya Garissa na Wajir ama kupitia eneo la Modogashe. Na inaarifiwa kwamba zaidi ya watu nane hivi ambao wamejihami wameweza kuingia katika eneo hili wakati huo na kuanza kushambulia wale ambao walikuwa wakifanya kazi katika sehemu hii, hasa wale ambao wanasemekana kwamba ni kutoka taifa la ama wale ambao ni wa China ama wale ambao ni wa Kenya ambao wanafanya kazi katika sehemu hii, na wameweza kujeruhi watu wawili kwa sasa, mlinzi ambaye alikuwa akifanya kazi katika sehemu hii na bibie ambao kwa sasa wanapokea matibabu katika hospitali kuu ya Garissa. Tuliweza kuzungumza na watu hao. Hali yako iko vipi? Umepigwa risasi mguu, hali yako iko vipi?
Hali iko mzuri, ilikuwa umma sana, lakini hali mzuri.
Wapi ile risasi umepigwa?
Mimi
Imetolewa? Risasi imetolewa?
Ntolewa, ntolewa.
Lakini mama hajatolewa.
Bado tolewa mama, atolewa.
Imekwama kwa kichwa.
Hapa ya kichwa ya bandipi.
Amepigwa risasi ngapi?
Sijui, ilikuwa mingi sana. Mingi sana. Hata yumba ila ya face kila yote ni punje punje.
Na katika purukushani hiyo watu kadhaa wameweza kujeruhiwa. Kwa sasa niko na jamaa mmoja hapa ambaye amepata jeraha, lakini wacha tueleze jina lake na unasikia vipi kwa sasa ndugu?
Jina langu naitwa Molai Benjamin. Vile ninasikia hii mguu yangu haiwezi tembea sana, imedungwa na miba huko chini na haiwezi kutembea kwa sababu iko na uchungu huko. Kwa vile nilijirusha kwa mtaro, kwa vile nilisikia askari wakisema tulale chini, na mimi nikatoroka nikaingia kwa mtaro, kuingia mtaro, kuvuka mtaro pale niliona watu ambao sikuwaelewa, alafu nikarudi tena kwa mtaro ndio nilipata hiyo maumivu. Yeah.
Sasa hii unasikia vipi?
Sasa hii nimepewa madawa lakini nasikia tu inauma kidogo.
Umepata usingizi tangu wakati huo?
Sikulala, hata hiyo usingizi sikupata, nililala kwa nini karabati.
Pole sana. Ndio hali ambayo bila shaka inakabili watu wengi katika sehemu hii. Tuko na jamaa hapa ambaye ni mwenyeji, labda tueleze, hii ndio wakati wa kwanza labda mmeshuhudia watu ambao si wenyeji wa sehemu hii kuja labda kufanya uvamizi katika sehemu hii ya Shimbir?
Hii ni mara yetu. Mimi naitwa kwa majina, mimi naitwa Issa Dirie na ni mimi ni local ya hapa. Other parts ni mimi ni foreman ya main camp Shimbir. Sasa jana ndio tulishuhudia mara yetu ya kwanza kupatikana hiyo shida, na hatukuwa tumejua hiyo watu wametoka wapi, na ni vile tulisikia walikuwa watu nane ambaye walikuwa wamejihami. Vile iliyotendeka, vile walikuwa wanataka haikutendeka, wamefahamia na walifanya kazi muhimu sana. Walikuwa wanataka kuingia ndani lakini wamefukuzwa. Kwa hivyo hali ya vile ilitendeka jana ni vile amemwambia nyinyi Hamza Yusuf, kuna mlinzi mmoja ambaye ni watchman ya main gate ambaye pamoja na bibi yake walipata majeraha, na wengine ambaye walikuwa wanatoroka wako majeraha kidogo kidogo.
Labda tumeambiwa kwamba sasa hii tayari hata watoto wengi hawajulikani waliko baada ya wavamizi kufika, watu walitoroka. Hali hiyo ilikuwa vipi?
Hali hiyo ilikuwa hali mbovu sana, watu walikuwa wametoroka, wengine mpaka wamefika Garissa. Watoto karibu sita hivi sasa hata hatujui wako wapi, wameenda kichaka ama hata hatujui wako wapi. Kwa hivyo hali si mzuri, ilikuwa hali mbaya sana katika jana usiku.
Asante sana. Huyo ni mwenyeji ambaye bila shaka alikuwa akishuhudia kisa nzima kikitokea katika sehemu hii. Kumbuka shirika la Msalaba Mwekundu pamoja na mashirika mengine ya kihisani walikuwa hapa, na hivyo basi tunataka kuzungumza na msimamizi katika sehemu hii. Labda utueleze majeruhi wamefika wangapi, labda kuna vifo, hali iko vipi kwa sasa?
Kwa sasa majeruhi ambayo tumeweza kudhibiti ni wawili, bwana yake na bwana alikuwa watchman katika hii camp. Ya pili tulikuwa na minor injuries, na hizo minor injuries tumeweza ku administer first aid na wako sawa. Idadi ya wafanyikazi walioko kwenye kambi tumeambiwa ya kwamba idadi ilikuwa ni 45 na tumethibitisha ya kwamba wako confirmed na wote wako kwa kambi.
Asante sana. Sauti ya bila shaka mfanyikazi ama msimamizi wa shirika la Msalaba Mwekundu katika eneo la Kaskazini Mashariki. Wacha tuweze kuzungumza na maafisa wa usalama ambao bila shaka siku hizi kidogo wanaonekana wameweza kutia juhudi ya kuhakikisha kwamba usalama wa wananchi upo imara kabisa. Labda karibu sana kwenye KTN News. Labda tueleze hali iko vipi kwa sasa?
Thank you very much.
The life has returned to its normalcy. What happened yesterday is that around 8 p.m., some criminals, all elements of Al-Shabaab, attempted to invade this camp. This is a Chinese construction company. Around quite a number of people and foreigners. But when they attempted, our officers were on high alert. They managed to repulse them, followed them, and immediately we also got the report, we reinforced. We didn't get any casualties, only that there is a watchman and his wife who got some minor injuries, who were taken to hospital. But I really would like to commend the action of our officers who are on high alert, and also the members of the public who frontiered information promptly, which necessitated our officers to be on alert because there was that prior information that some persons had been seen around who are not from this neighborhood. So really, we would like to commend the members of the public, and also I would also like to commend our officers for that quick, quick action.
Asante sana. Ni afisa anayesimamia operation hii kwa sasa. Na kumbuka mtazamaji, siku mbili zilizopita watu wawili wameweza kushikwa katika eneo la Hame, eneo ambalo bila shaka inasemekana kwamba ni mpaka wa Kenya na Somalia. Na baada ya maafisa wa usalama kufanya uchunguzi zaidi, watu hao walisema kwamba wameweza kuingia taifa hili kutoka eneo la Kismayo ambapo ni makao makuu ya eneo la Jubaland. Na wamesema kwamba nia yao kuu ilikuwa kufanya mashambulizi maeneo tofauti ikiwemo eneo la kaskazini mashariki na hata maeneo ya pwani. Hata hivyo tayari mtu mmoja mwingine ameweza kutiwa mbaroni na maafisa wa usalama kutoka eneo la Hagardera ambapo ni kambi ya wakimbizi. Silaha kadhaa pia zimeweza kukamatwa. Kuna madai ya kwamba kulikuwa na pia chembe chembe ya kutengeneza kilipuzi ambapo watu hao walikuwa tayari wanaandaa kufanya mashambulizi nao. Kutoka eneo hili la Garissa, jina langu ni Hamza Yusuf.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, mbunge wa Mvita Abdul Swamad Nassir amesema kwamba wanaofanya ugaidi na kudai ni njia ya dini wanaopotosha umma, huku akisisitiza kwamba dini ya Kiislamu haifunzi kuua wanadamu wengine kwa kisingizio cha dini. Mbunge Nassir amezishauri madrasa za mafunzo ya Kiislamu kuhakikisha wanafunzi wanapewa mafunzo ambayo yataleta mabadiliko hayo wakiwa wangali watoto.
Njia ya kuuana na mabunduki na damu kumwagika, sivyo dini inavyoweza kusonga mbele. Kama vile sisi tulipokuwa watoto, kulikuwa kuna somo la fikhi, kulikuwa kuna somo la lugha, kulikuwa kuna somo la tarbia. Ndani ya lile somo la tarbia kuwekwe usisitizo zaidi ya kuwa sisi kama Waislamu hatuamini na hatuthamini ya watu kuuliwa kiholela holela. Na ukitaka kujua ya kuwa hii siyo njia, baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba waliweza kuuliwa juzi walikuwa ni vijana wa Kiislamu chipukizi, wameenda kutafuta riziki zao za halali. Na tusipoweza kuyazungumza, tusipoweza kuyakabili na kuyazungumza na kukumbushana, kesho tutaweza kuwa kukumbushwa na kuambiwa ya kwamba mulikuwa na nafasi za kushika hizi mikrofoni na hamkuambia umma wangu ya kwa haya ambayo kwamba yanaokwenda yanakwenda njia sio sawa.
Na tukiachana hayo, waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i aliwakaribisha katika majukumu mapya makamanda wanane wa polisi ambao wanachukua usukani wa masuala ya usalama katika maeneo makuu manane humu nchini. Shughuli hiyo ilifanywa huko Mombasa mapema leo.
I'll avail myself of the opportunity granted to me by the PS to introduce the new regional police commanders. And I will start with our host today. The Coast Regional Police Commander is Mr. Marcus Ochola. Secondly, Eastern Region, the Regional Police Commander is Eunice Kihiko.
You can see she is quite resplendent in the new police uniform. And everyone I meet agrees with us that indeed we made the right choice. I think the naysayers didn't get it right from the beginning. It's a good uniform. Third is Central Region, Judy Lamet. Fourth, Rift Valley Region, Mr. Edward Mwamburi. The next is Northeastern Region, Mr. Paul Soy. His uniform looks a little bit different because ya kazi ya wa eneo hilo. That's why it's not in the blue uniform. The next one is Western Region, Mr. Rashid Yakubu. Then next is Nyanza Region, Dr. Vincent Makoha. Then last but not least, Nairobi Region, Mr. Philip Ndolo. Uniform yake iko kwa cherehani, saa atakuwa nayo hivi karibuni. Ile alikuwa amevaa haikumtosha sawa sawa. You can see anatosha kazi ya Nairobi.
Said that, let me go back to my prepared speech and start, first of all, by welcoming you to this meeting. This is our first meeting this year. And because it is our first meeting, I want to wish you a happy, blessed, and productive 2019. I want to take this opportunity too to thank you very much, all of you in the room, for the work that you have done for our country. And let me begin where it matters most. As a citizen of this country, because even if I am a government official, I am a citizen of this country. As a citizen of this country, I want to tell you how much we appreciate all of you senior security leaders in the country for the wonderful work that you do. Our country is by and large safe and secure. We had a fantastic and quiet Christmas season, the holiday season, all because of the work that all of you people do. We thank you so much, and you should feel proud for the great sacrifices that you have made to keep our country safe and secure. As for what happened last week, we've spoken about it, and I want to again be on record by, first of all, condemning what happened. We lost lives in that very cowardly and heinous attack at Dusit 2. For a civilized, modern, and developing country such as ours, we should experience such things as we did. But again, I hasten to first of all thank our colleagues in the security sector for the great work that was done there. You agree with me that because, as I said last week at the GSU headquarters, when duty called, we answered, and we answered effectively.
Jamaa mmoja anaendelea kupata matibabu katika zahanati ya Sotik baada ya kuvamiwa na kujeruhiwa vibaya na watu ambao wanasemekana kuwa wagema wa pombe haramu katika kijiji cha Kimase. Philemon Sigei ambaye ni mmoja wa wazee wa nyumba kumi amedai kwamba amekuwa akitishiwa maisha na wauzaji hao ambao amedai kwamba wanakingwa na chifu wa eneo hilo.
Sasa watu akaita mimi, nikaenda sikia, akaambia mimi nyinyi nasemanga muache pombe, nikaambia mekataza watu wengi pombe ameua watu. Sasa hiyo watu akafahamia mimi, akapika mimi, akasema chief akasema tufunge na tuchape. Sasa mtu akaingilia watu wamefunga mimi mkono, mtu mmoja akaingilia akagonga mimi. Sasa mwili yangu sio mzuri, mimi na machozi yangu mimi nalilia chief. Chief aliuza mimi.
Hapa tumeletewa mgonjwa alikuwa assaulted na mtu mwenye anamjua sana, anamfahamu. Alikuwa anatoa damu kwa mapua, lakini tusha manage sasa yuko stable.
Sisi kama wanakamati wa nyumba kumi tumehuzunika kuona mmoja wetu amepigwa na ameumizwa. Na pahali penye amepigiwa, kuna wakati mmoja Kuna mtu pia alikuwa amekufa mahali pale na aliuawa na pombe. Na kuhusikana na janga ya siku ya leo ambayo amepigwa, tunahuzunika kama watu wa nyumba kumi na tunahitaji serikali iweze ikatusaidia mahali pale.
Na mtazamaji, mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi Esther Passaris ameiomba serikali kutilia mkazo kuwekeza katika elimu ya watoto ambao wanaishi na ulemavu. Kiongozi huyo aliyesema hayo hapo jana alipokitembelea kituo cha Joy Town watoto ambao wanaishi na ulemavu huko Thika, ambapo walitoa hundi ya shilingi nusu milioni kama msaada wa kukidhi maisha ya watoto hao.
Anasalamiana pamoja na board member.
Shadrack is a case that I came across in 2017 around October, November, during the post-election violence as I was visiting gunshot wound victims. I found Shadrack there. He's paralyzed neck down. And I started communicating with him. He loves cake, and I started taking him cake. During the December campaign to release detained patients, Kenyatta National Hospital discharged Shadrack. And I kept wondering, Shadrack had never had physio. Shadrack was just on the bed. He'd had his surgeries, but I felt that they discharged him and I needed to find out a bit, where is Shadrack? What's going on with him? Where was he taken? So we did a bit of research and we identified where Shadrack lived. When we went to Shadrack's house, we found him in a very sorry state. He was full of bed sores. The neighbors were up in arms telling the mother, who suffers from high blood pressure, that she needs to move out. She didn't have diapers. He was being dressed with nylon bed covers. So I actually decided to have him admitted at the Spinal Injury Hospital. And I'm so grateful to the Spinal Injury Hospital. They do an amazing job. They need more money. They need bigger facilities. So he was admitted here. He's had a lot of surgeries. I paid for some of the initial surgeries, to the tune of about 200,000 for my own personal resources, because NGAAF does not allow us to support medical cases.
Na wananchi wa kaunti ya Kajiado ama Kajiado ya Kati wamezindua mpango wa ufadhili wa masomo kutoka kwa wananchi wenyewe. Hazina hiyo maalum inayojulikana kama Omogeseni Community Bursary ilianzishwa na mwenda zake Joseph Nkaissery aliyekuwa waziri wa usalama hadi kufa kwake miaka miwili iliyopita. Marehemu alitarajiwa kuzindua mpango huo siku moja kabla ya kufa kwake, lakini baada ya Rais Uhuru Kenyatta na viongozi wengine walichanga shilingi milioni 10 ambazo tayari zimewasaidia wanafunzi 600 kupata elimu ya sekondari.
Mwanzo ya mwanzilishi ya jambo hili tulianzishiwa na late Nkaissery, ambaye mama wa kwake Helen Nkaissery ndiye amezidisha kufanisha hii mambo iwe sawa, na tunashukuru huyo mama ambaye ni Helen Nkaissery kwa sababu ametushika mkono, na nataka tu kushukuru rais wetu Uhuru Kenyatta ambaye wakati late Nkaissery alipoenda alikuja akatushika mkono kupitia Helen Nkaissery na akakuja kutusaidia kusaidia wale watoto yatima.
Tumekuja kuona kwamba watoto wengi sana wamekuwa wamekaa nyumbani, hawana pesa ya kwenda shule, na tukaungana kama community, wazazi na watu ambaye tumetafuta wahifadhi wa pesa ili tuweze kusaidia hawa watoto ili waweze kwenda shule ya upili na wengine waende katika shule colleges.
I'm a student at Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Today I receive a check that it will enable me to take to school. This is the check, and majority of us here are the ones who have also benefited from this financial, from this CDF.
Na mtazamaji, tukisalia katika kaunti ya Kajiado, polisi huko Ongata Rongai, kaunti hiyo ya Kajiado, wameanzisha mpango wa kushirikiana na wenyeji ili kuimarisha usalama wa eneo hilo. Haya yalidhihirika kwenye hafla ambayo iliandaliwa na mbunge wa Kajiado Kaskazini Joseph Menjo katika kituo cha polisi cha Ongata Rongai.
Ni mzee wa kijiji Former
Uhusiano wa raia na askari kama uko sawasawa, utapata kila jambo lote linakuwa sawasawa. Na ndio naona wakati tunafanya party kama hii ya kufunga mwaka na kufungua mwaka, ni lazima tunashirikiana na all the stakeholders, because kama sisi polisi peke yake, we cannot be able to fight crime bila ushirikiano wa mwananchi.
Seme asante sana kwa wale wameorganize hii kikao ya kuleta askari officers na wananchi pamoja, because this is the only way you can fight crime in this area. Wakati mko karibu na raia, that's the only way you can come together na muhakikisha kwamba at least we fight this crime.
Na mtazamaji, tungali na taarifa nyingi hapa, mkiwemo taarifa kutoka eneo la Tana River ama kaunti ya Tana River ambapo walalamikia uongozi ama usimamizi wa gavana, ilhali gavana naye amezungumza na kukanusha madai ambayo yametolewa na wawakilishi wa wadi wa kaunti hiyo. Hayo yote mtazamaji ni baada ya mapumziko, usiende mbali.